Alaikum.
Salamu. Hali yako?
Safi kwema.
Sasa hizi mambo kwa jumla?
Safi alhamdulillah. Salama nashukuru Mungu.
Wapi tena maana
Nenda juu kidogo mara moja.
juu ni huko.
Juu na nyingine ya juu ya mlima.
Haya, alona na shida.
Eh.
Lakini vijana mna matatizo. Nakwambia kazi yangu akupa nifanye mkana maana ndio hivyo. Utasikia hakuna kazi ya bure.
Inategemea na kazi yenyewe lakini.
Anajua nyie. Sikiliza. Mwanangu Abduli. Kanibia feni langu. Na bahati mbaya ukona kwa kipeleka kuna kutafuta ati sababu ya masaba hajauziwa. Simwamini hata kidogo. Yule Mungu macho yake nimemtazama yule. Na sasa mabali nimepita pale. Sasa nataka nikupe kazi umfanye pekecheni yule jamaa. Ili kweli feni haijafika pale.
Swali. Mtu wote anauziwa kitu cha wizi. Wewe ashakujua uende mwenyewe. Hapo hawezi kukwambia. Mimi na asilimia japo 80 kwa yeye ndio kauziwa. Lakini Abdul kashafikia mpaka hatua ya feni nyumbani sasa hivi.
Unajua vijana siku hizi walikuwa na tamaa. Mambo madogo madogo haya kila siku tena ndo wanaanza hapa. Nishachoka kupiga kelele kila siku. Nishamuelekeza kila siku labda hajakusikia. Unajua tunatoa Jumapili hapa. Mtihani kweli kweli.
Shida.
Lakini si akajua jamaa.
Hajui, alafu kizuri mie nakuwa naenda sana pale. Kwa hiyo nitamchimba chimba za ndani ndani hizo. Nikipata uhakika nitakuja kwambia.
Jitahidi.
Ikiwezekana hata picha zingalipiga.
Wajua sasa hivi kuna joto.
Sasa joto.
Na wajua joto kama mambo yeye hayakai sawa. Na sio kwa twazima.
Basi sawa, hakuna shida.
Baadaye jitahidi halo.
Unatoka?
Nilikuwa naelekea dukani hapo.
Sio mbaya. Sasa hivi Bigi imemkuta?
Bigi ametoka muda sio mrefu.
Kaenda wapi labda? Maana nimekuwa naye kinoma.
Alipokwenda sipajui kwa kweli.
Okay, sio mbaya basi. Baadaye kidogo.
Ah, subiri lakini.
Eh?
Subiri. Hivi Abduli hajakuulizia kitu chochote kile?
Abdul huyu dogo mtaani right huyo?
Ndio huyo.
Ah, hapana. Kwani vipi?
Unajua leo nilikuwa kwenye biashara yangu pale. Abduli alikuwa anakunywa uji. Ghafla akatokea babake. Kaanza kumchareza makofi, anamwambia kaiba feni kwao. Vijana wengi hapa mtaani vitu wanakuuzia wewe. Yaani mtu akishachukua kwao, akishaiba, wewe ndo mnunuaji mkubwa hapa mtaani.
Vipi, mbona unaniangalia hivyo kwema?
Ah, hamna. Vipi ndugu yangu yupo?
Katoka.
Ah, basi sawa, mimi nimo ndani.
Kuna shida?
Ah, hamna shida yote. Nimo ndani mimi.
Mariam, unajua nakuheshimu sana wewe. Halafu kuna kuelekea huko chenda kuja na heshima. Sababu manake mimi nakuheshimu sana. Lakini nashangaa nakuja hapa manake yani unaanza ile kuongea mambo mimi sielewi. Sasa shida Abduli manake na mimi yani mimi naingiaje kwa mfano hapo yani? Yaani mimi hapa naingiaje kwa mfano?
Mimi sijakuvunjia heshima. Wewe ni mtu mzima. Yaani mimi nakushauri kama hivyo vitu unavifanya, achana navyo. Sio vizuri. Unawafundisha watoto wadogo hapa mambo ambayo yalikuwa hayana maana. Yaani unanunua vitu alafu unachukua unaenda kununua unapeleka sehemu nyingine unauza.
Mariam, sikiliza. Yaani bora kufanya mambo yako, kufanya mambo yangu. Yaani jishikilie, jishikilie. Halafu naomba sana kufanya yani kuliko hata kukaa mkaniongelea mimi. Sawa eh? Mimi siongelee nyinyi. Tafadhali sana tuheshimiane. Tusiongeleane kabisa. Wanafahamu sijui nimekuja hapa kwa ajili ya Bigi, sio kwa ajili yako wewe yani. Mambo mengine sijui Abduli tena mimi ana nusu kabisa. Haya nusu kabisa. Simchambie umbea yani. Baadaye vipi wewe?
Shauri yako.
Ongeza kidogo. Maalim. Jazie kidogo. Jazie mta sababu cha tatu hicho. Basi eh? Ah, si hapa. Nzuri kidogo. Yaani iko fresh kabisa. Narizika sana. Yaani unapiga vitu vyako vinashuka hapa kitu nyumbani kwa mwepesi kabisa.
Lakini mara pili koleze koleze kidogo moto iwe kali kali kidogo, sababu raha iwe imoto ikiunguza lazima uchubue chubue. Na ndio maana wataalamu akasema hata sisi tuna viko nini. Bado hajapata huyu. Kasusi hajapata huyu.
Itakuwa basi ndio mpaka tukashi moto tena, maana yake ndio mkuja haraka haraka hivi.
Ah.
Kuja na taarifa ya mapema.
Ongeza. Basi sasa ongeza nini? Takadumu. Wewe upende au? Lakini yote tisa.
Wewe weka nini?
Hivi tuzungumze mali mawili. Najua saizi mazingira kwetu yamebadilika kupita kiasi. Ile mifumo ilikuwa tukicheza zamani sisi na sasa hivi tofauti kabisa. Maadili yameshuka, yameshuka, yameporomoka sasa tunaposema. Sasa na huu ndio maana wa kuzungumza tukaambia na taarifa hao. Imefika pahali mtu anatembea na mwanawe. Tayari kwa kweli. Kabisa kabisa. Uko zamani tukadisi hadisi, lakini kila siku mawio akitoka utasikia baba kanambaka huyu, mjomba kanambaka huyu. Hivi hawajui kama mazingira sasa yalivyo hivi sasa.
Ina maana mzee Swedi, hizi mada zote za kuzungumza hujaona kuzungumza leo, zungumza mada hii, si ndio?
Ah, kaka vipi?
Bwana Isa.
Vipi?
Fresh, mambo vipi?
Ah, safi sana kaka.
Upo lakini mtaa huu?
Ah, nipo lakini kama unavyojua mishe zangu mzee. Nikitoka asubuhi mpaka muda huu tena ndo narudi nyumbani.
Ni kweli, lakini Bwana Isa, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua sisi vijana, ushanifahamu. Alafu wakati natoka tu home, kutoka tu nje pale, eh bwana, hiyo imekuwa kama zari. Ubavu nilolalia jana, inabidi kila siku nilalie huo huo. Bwana, nakutana na chombo kimoja matata sana.
Umeshaanza mambo yako.
Isa, tulia kwanza nikumalizie. Yaani kwa huyo mtoto nilomuona, hata kama ni wewe ungeshindwa kuvumilia. Mtoto mzuri, mtoto kaumbika, yaani kakamilika kila idara. Na ninavyoona yule mtoto yule kaumbwa weekend yule, kama sio Jumamosi ni Jumapili.
Sasa mimi nimefanya kosa gani hapo? Ni mazingira kwetu fikiri ya juu yalivyo. Na huu ndio hali sio ilivyo. Sasa tutanyamaza, tutasaidia nini mpaka hapa?
Nahisi kuna mada nyingi za kuzungumza mitaani, lakini unaongei, unaongea mada hii.
Sasa sisi ndio tumeanza hivi, tupate tuzungumze, tujadiliane kwa pamoja. Tuone mwisho wa siku tutapata mwafaka. Mazingira mabaya. Mtu anazaa mwanawe.
Tukisema tuongee mada za mitaani tutakuwa hatumalizi. Kwa sababu hata wewe ulikuwa ujiongelee mwenyewe. Mtoto wako ni mwizi jambazi, mbona uongelee hizo mada hizo?
Ha basi ndio mwizi iwe na sasa na haya. Lakini usiseme naye yule. Lakini niambie sasa mwizi alivyo, niambie na mambo watu wanafanya hapa. Utakuta mtu kazaliwa mtoto hujui kama familia yake ilikuwa na babu karisi bibi tena kwa sababu ya matatizo tunayo.
Sikiliza mzee. Naona ushaanza kuniharibia siku. Tutachafuana sasa hivi.
Na bahati mbaya sijataja mtu mimi hapa. Mimi nimezungumza tu halisia ulivyo.
Mzee Said ndio hao. Sikiliza wewe mzee.
Kwanza kunywa kahawa yako.
Wewe kahawa na kuachia wewe unywe.
Sasa kulipia nani?
Pumbavu wewe, mwangalie. Alafu sikiliza. Hii swala usizoee. Hii ni maskani ya kahawa, sio maskani ya umbea. Umbea zungumza kwako.
Ha, atakulipia nani sasa?
Utalipa wewe hiyo sasa.
Hata mimi nitalipa.
Yaani kaka unanifurahisha sana. Ila wacha nikwambie kitu kimoja. Nahisi hiyo bahati uliyoipata wewe. Nahisi kama tunafanana fanana kidogo hivi. Kwa sababu pale ninapokaa, si unamjua yule ndugu yangu yule? Oe, mwanangu amekuja na chombo kimoja pale. Yaani pisi hatari.
Usiniambie.
Wewe acha. Lakini sasa ile kwa bahati mbaya yule mwanamke sio mkazi wa hapa. Kwa hiyo hapa hivi unavyoona tunafanya mishimishi zetu kumchangia nauli ili mradi aweze kuondoka pale. Kwa sababu unajua kukaa na mwanamke ambaye sisi hatumjui, likija likitokea la kutokea itakuja kuwa ni kesi. Kwa hiyo hapa tunamtafutia nauli, mwisho wa siku tuweze kumuondosha pale.
Kaka, hiyo ni bahati. Mbuzi kaanguka kwa muuza bucha. Unataka kuizembea bahati hiyo, unamtafutiaje nauli sasa?
Sikiza Bigi, wewe utasema ile bahati naichezea, na wewe utaona mimi mpumbavu, lakini lazima ufikirie yule mwanamke pale sio pahali pale na wala sio pao pale. Akija kitufia pale ndani unahisi itakuwaje? Kwa hiyo mimi hapa na mwanangu tunamtafutia nauli sasa hivi, tukipata muda wowote pale anaondoka.
Hilo ni kweli, lakini sema nini? Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo acha kwanza mimi niwahi kwenye mishe zangu, baadaye tutasomana au vipi?
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Mimi wacha nikapumzike kwa sababu najua tena Ndio kwanza tukaza mumishi, wacha niwahi nyumbani kwanza.
Basi poa, hakuna mashaka.
Pamoja sana.
Poa. Ila bahati usichezee hiyo.
Poa, haina shida.
Kwa kijana, vipi unajua mimi wewe?
Kijana wangu, naona mpaka hivi sasa walengwa hawajafika, na leo ni siku ya Jumatano. Jumatano kwa kawaida ndoa inafungwa saa 10, tunakwenda 10:30. Je, kuna tatizo gani huko?
Ni kweli ustazi, ila tuzidi kuvuta muda kidogo, sababu wale ni binadamu, hatujui wamepata dharura gani au wako wapi. Kwa hiyo tusubirie kidogo, tuvute muda kidogo.
Inshallah, subira huvuta heri, tuendelee kusubiri kidogo.
Wewe nadhani hunijui mimi wewe?
Mzee, Mzee Mtemi,
Eh?
Mzee, pia basi mzee, nisikilize na mimi mzee basi.
Mzee Mtemi, Mzee Mtemi.
Mimi nataka kesi ikamalizia kituoni na sikubali hata siku moja.
Sikilize mzee.
Tulia kwanza.
Nisikilizeni.
Nisikilize
Mzee Mtemi,
Nisikilizeni nini?
mzee, nakuomba nisikilize.
Mzee Mtemi.
Naam.
Sikilize mimi nitunze mwenzako. Kwa maana haya mambo tuyafanye yaishi hapa. Yaani ni kupelekana mbele. Unajua hawa washafanya matendo mabaya, lakini mimi kama ni mshauri wa mtu mzima, basi naomba tuwaulize hawa watu wawili. Wanatakana? Kama anatakana, tumalize ndoa hapa.
Wacha nimuulize mwenyewe. Wewe unataka huyo? Unamtaka? Haya, sema wewe unamtaka huyo?
Mzee wangu vipi? Mzee wangu nataka.
Sio vipi, unamtaka?
Nisikilize basi mzee wangu.
Haya, sema haraka basi.
Mambo yazungumzika mzee wangu basi.
Kama humtaki mambo inamalizia kituoni, sio hapa.
Mzee usinipeleke kituoni, nakuomba usinipeleke kituoni.
Waniomba nini?
Nakuomba, mimi namtaka. Chochote utakachoamua wewe mimi niko tayari.
Sasa kama unamtaka, kweli unamtaka, ndio ifanyike hapa.
Mambo ya kituoni mzee. Hakuna tatizo mzee wangu. Mambo ya kituoni mimi nakuomba mzee wangu usinipeleke kituoni.
Sasa ifanyike basi, ndoa niione hapa.
Sawa, hakuna tatizo. Mimi niko tayari kwa lolote litakalotokea hapa.
Haya, naifungwa ndoa.
Tumeshakubaliana.
Naifungwa ndoa hapa niione.
Hakuna tatizo.
Haya, naona tumeshasubiri tena mpaka saa 11, lakini bado hawajafika. Zingatia kwamba ikitimia saa 12 itabidi hili jambo tulihairishe.
Ni kweli, ila wacha kwanza niwasiliane nao.
Sawa sawa.
Mie ndo mama shuhuri tena kama unjuavyo dunia bin mwalimu.
Naam.
Mrs. Sumaye originali.
Wawa.
Jambo liko uwanjani.
Najua hilo mie.
Heka heka zangu kama hivyo.
Na
Niliamue nini mpate kuzuia. So kuna njua mwenye mume wangu. Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu.
sina wasiwasi.
Kunajipanga vipi?
Nkuulize wewe kwanza, mambo kushajipanga vizuri, kwa sababu isije kuwa siku ya siku tena, mume wangu sijui hivi sijui hivi. Nataka mambo ufanye mambo yawe complete.
Mie kuhusu vijola kila kitu kwangu kiko shwari. Kuhusu karamu ya mtoto.
Ama na mimi kwa upande wangu kuhusu suala hilo nimejipanga tena, nimejipanga.
Mashallah.
Watu watachezea mpunga hapa mpaka wajisahau.
Mashallah.
Mtu kwake atasema mie kama kawekewa tonge kwake asema mie leo basi. Unaona hiyo?
Usije ukaikosa mume wangu biriani ya zabibu.
Ngojea, maana mtu wa nyama siku nyingine atakanikorofisha. Wala kumbe sio. Nyonga. Halo Nyonga. Salamu aleikum. Kwema. Mambo yanaendaje huko? Wasema? Hawajaja. Saa zote hizi muda unakwenda unakaribia kumalizika. Mtume, hawa wataka tuweka wapi hawa? Ushampigia simu? Mpigie simu, mpigie maana muda unakwenda hapa. Muda ukija ukizidi hapa tutakosa nujumu. Basi inshallah, haya jitahidi, asante.
Usijali, wapo njiani wanakuja, ilikuwa wamepata pancha tu kidogo. Kwa hiyo tusubirie kidogo.
Haya, inshallah, mwenye kusubiri hachoki.
Kuna nini tena mume wangu?
Wao waoaji mpaka sasa hivi hawajaja.
Sawa.
Hao hawaji hawajaja.
Aka
Unaniambia kweli mume wangu?
Sasa mimi nikutanie kwa nini? Mimi nitaka nikukoroge ili jambo letu lisende vizuri.
Umeshatupa mtihani ya Rabbi mume wangu.
Mkubwa tena.
Allah, tutaweka wapi sura zetu kwa majirani, ndugu na marafiki?
Maana mpaka saa hizi na muda wa ujua na pahali wapajua, sijui kwa nini.
Wataka kututia aibu.
Wataka tuumiza.
Vipi, kwema?
So kwema.
Haya, kulikoni?
So kwema hata kidogo. Ila njoo mje tuongee kidogo.
Kweli matatizo tumeumbiwa sisi binadamu, ila unafahamu, ila ndani ya segere matatizo hayaishi, likisha hili linakuja lile, likisha lile linakuja hili.
Wale wahusika tunawasubiria, hawezi kufika tena.
Kwa nini tena?
Nimetumiwa video hivi sasa, bwana harusi anaoa kwengine.
Pole sana. Pole sana.
Na kukuomba tusamehe, tusamehe sana mimi na familia yangu kwa kukupotezea muda wako. Tusamehe sana.
Inshallah, mie niseme kwamba hamujanipotezea muda kwenye hili. Wala hakuna haja ya kulalamika kiasi chote, wala kuniomba msamaha, vyote hivyo. Tuwe na moyo wa subra sasa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na moyo wa subra na tuweze kulivumilia hili, maana hili si jambo la kawaida. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, vuta subra na akujalie kila la heri, mambo mengine yaendelee.
Amina.
Inshallah heri. Acha mimi niingie ndani nichukue mzigo wangu niondoke.
Ndio. Sawa, asante sana.
Haya, inshallah.
Swahilini, uswahilini, uswahilini ndo balaa. Swahilini vituko vingi karaa. Swahilini, uswahilini, uswahilini ndo balaa. Swahilini ukija vibaya unakaa. Swahilini mtani kwetu, nakuja unacheka unarudi unalia. Swahilini mtani kwetu, vibaka ni wengi mtani wamejazia. Noma noma noma, Swahilini noma, kukutafutaji mtani ndo kila kona. Noma noma noma, noma noma noma, wale vimtaani wamejaa mbona noma. Na watu kutembea na keza watu kawaida. Swahilini kumejaa nyingi shida, shiriki na kufuatiliana mbona kawaida. Kijifanya na mdomo utafanywa chiba. Hivi ndo vituko vya Uswahilini vimejaa kara. Kijifanya mjuaji Uswahilini, tapigwa kitu kizito utashangaa. Ndo mchezo wa nyumbani